Hasani, punguza wewe Hasani, punguza spidi na jifaka msiba mkalia sana, watakuwa watu pia watajua kweli kuna. Ado ado. Ado ado.
Jamani vipi? Eh? Baba, hebu nyamazeni kwanza, kuna matatizo gani? Eh?
Tuna matatizo zako ametukuta matatizo makubwa.
Matatizo gani jamani, hebu niambieni.
Tuna msiba zako makaniki, tuna msiba makaniki.
Wa nani sasa jamani eh? Hebu niambieni wanangu.
Ili haliwezi kusimulika hili. Ili haliwezi kusimulika hili.
Hebu nyamaza basi.
Makaniki wenzako limetukaba makaniki.
Nani sasa anaokufa wanangu eh?
Umeona? Sasa tumeamka asubuhi, kuamka asubuhi tumeenda pale chumbani kwa dada yetu Grace yule. Tunagonga mlango, da Grace amka tusaidie hata 500 500 na vitafunio hayupo. Tunagonga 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 tunaingia ndani, tunamkuta hapa pembeni ya kabati da Grace.
Jamani basi wanangu, basi, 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 basi wanangu, mama basi. Poleni, mnyamazeni. Grace amefariki.
Ndio amefariki leo asubuhi.
Jamani, yule binti jamani, basi wanangu, poleni. Pole baba. Ah, basi poleni wanangu.
Hivyo basi ndio hivyo basi tumejitokeza mimi na ndugu yangu hapa tunachangisha na ipenda karatasi ili na sisi tuweze kutusaidia kama tulivyoshiriki katika msiba wa mwana wa uongo uongo, na sisi tunaomba ushiriki katika msiba wetu wa ukweli.
Msijali wanangu, tuko pamoja, poleni.
Ndio mchango wote tunakuandika jina hapa.
Poleni wanangu, basi nyamaza mwanangu, pole.
Kwa hiyo naandika makaniki makamu.
Andika Makramu, poleni wanangu. Basi mwanangu, basi, basi.
Hasani makamu katoa 10,000.
Basi, basi. Basi, basi mwanangu, basi, basi baba, basi pole. Pole mwanangu, pole, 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 pole baba. Pole.
Kwa hiyo
Sasa huo msiba utakuwa wapi wanangu?
msiba tunausafirisha tunaupeleka Bandarumango kule ndo kuna ndugu zetu, sisi hatuwezi kuhimili msiba. Sisi unajua tena bado wadogo.
Ah.
Hapa je tumekaza moyo tu tunaochangishia basi, lakini angechangisha watu wengine.
Basi usijali, mimi nafanya shughuli zangu nakuja huko.
Sawa mama, sasa itakuwa vizuri utatusaidia mama.
Poleni wanangu, ndo mitihani.
Asante mama. Mama ndio hivyo mama yangu.
Pole.
Mama
Basi poleni wanangu.
mama inahitajika 170,000 ili tuweze kusafirisha, kwa hiyo 10,000 yako imetusaidia pakubwa.
Inshallah itapatikana kwa uwezo wa Mungu.
Asante. Mama amejua kutustiri mama. Sasa ni toto tukachangisha kwengine tutafute hela kusafirisha dada yetu jamani, asije akaupuka tuweze.
Poleni jamani, poleni wanangu.
Msiba uliokuwa na mkubwa asante. Asante msiba huu asante.
Poleni wanangu, poleni, jikazeni.
Asante si nani hata kutustiri si asante. Mama kama msiba unauma huu.
Jikazeni wanangu, poleni.
Msiba unauma asante. Ondoke ndugu yangu, chukua viatu vyako.
Poleni wanangu. Maskini jamani. Ah. Poleni wanangu, Mungu atawapa nguvu, poleni.
Hebu njoni hapa. Tula basi, tula. Oh, tula basi.
Wenzako tuna matatizo makubwa wewe hujui tu.
Nini? Wamewazingua?
Hamna, tuna msiba zako yule dada yetu yule ambaye ulikuwa unataka kumuoa yule kafariki leo asubuhi, kila tukimwamsha Douglas amka, Douglas amka, amki, sio kata tamaa, sio figo sio.
Hebu ngoja kwanza, mnanichanganya vile na mitingo kibao kafaje kafaje. Hebu nielekezeni kwanza.
Sasa wenyewe tunajua mara wanatupokea kati sasa wenyewe tumepona nini, tumepata msiba sisi, mbona wanatupokea? Wanaotufariji unaongeza hasira wewe vipi wewe? Sasa kwa tumefiwa tunachangisha, kwa hiyo kama una chochote kitu hapo tukuandike, ndio tumeanza kuandika hapa watu wanaochangia lambi lambi. Mwambie kwa hadi Masela anachangia.
Hapo wenyewe akijaribika kitu, si unajua nilikuwa najua nina madusko kumbe kibiriti. Sema poa. Mimi nitawasaidia, tunapita donei nyumba kwa nyumba. Leta daftari.
Na hata kuchangisha.
Eh.
Wewe kazi unayo au una?
Lete daftari basi, huo wenyewe msiba ujue huo.
Ndio msiba sasa tunakushangaa wewe unataka kuingia katika plani yetu. Sasa wenyewe tunataka tuchangishe.
Andika majina.
Leta nichangisha, si unajua mma mtu, mbona muelewi nyie? Lete.
Sawa, hela tunachangisha tugawani na wewe ujue.
Shika, shika, andika majina. Andika majina.
Baridi tutaangalia.
Kwa hiyo tunalega huku huku sisi tuko tunaenda hivi.
Ah, tondokeni.
Hivi huku na wewe. Wewe kazi utaiweza kweli?
Tondokeni basi nyinyi.
Asante. Wewe ujue tu mambo inauma hata zako ujue.
Angalia sasa mna.
Wewe zako msema mambo kama wewe hawezi. Unaenda wapi mtu hapa kuchangisha? Mama zamani.
Wewe na za msiba hata usijui watu ndio hao kutuambia mbona unaondoka sasa tuchangia nani na wewe bwana?
Baridi basi.
Kuna tatizo gani?
Mama sasa tuna matatizo, yule dada yetu kafariki.
We yule cheupe.
Yule dada yetu kafa ghafla tu, sasa tumeshangaa rafiki yangu Mungu katuonea sisi, unajua tunahangaika na maisha.
Baridi basi na nini?
Unajua mama yetu tulikuwa tunamtegemea yule mama.
Sasa basi basi. Poa baridi basi nuneni basi. Nuneni basi.
Jamani, alikuwa anaumwa.
Alikuwa hajaumwa wala nini, tumeamka tu asubuhi mama yangu. Tunaenda kumwangalia chumbani kwake hajaamka laamiwa, tunamwambia da Grace, da Grace, amka, hajaamka laamiwa.
Poleni. Maskini. Sasa mnazika wapi?
Hapa mazishi ndo tunataka twende mkoani huko Mwanalomango tumpeleke yule sura ndugu yetu sisi. Kwa tunataka tumpeleke Mwanalomango mama yangu.
Jamani. Poleni wanangu.
Mama inauma mama wewe. Mama inauma msiba huu. Mama sisi hakuna kutufuta machozi, labda mchango wako tu. Tusaidie mchango tu sisi.
Poleni, nyamaza, nyamaza mwanangu. Poleni. Huu msiba ni wa kila mtu, hata mimi umenigusa.
Katutoka mama. Mama katutoka. Mama zangu tutapata tabu mama.
Sasa hapa wanangu, mimi niko na hii 10,000 tu mchango wangu.
Haina shida mama, wewe una mchango, leta shika mwenyewe mchango.
Sasa nashika bwana.
Hamna mchango wa kusafirisha maiti, sasa tunakujua.
Poleni basi, nyamazeni.
Nani Musa?
Asante mama.
Musa.
So Musa wewe si mama Seki wewe muone kama mwanamke na mbona unatuharibia msiba? Hiyo la msiba mama, tunashukuru. Tutaanza safari mama, elfu kumi yako kubwa mama.
Haya, Mungu awatangulie jamani.
Msiba ndugu. Haina shida mama, tuondokeni jamani mama, msiba unatuma mama.
Poleni wanangu.
Hata mimi ndugu yangu mimi hata tusaidia nani ndugu yangu? Mungu wewe.
Leza. Unajua mpaka sasa tunafanya kazi lakini kuna watu siwaelewi. Kwa sababu sisi tunafanya kazi kubwa sana kumrekebisha Clam. Lakini wao wanaona kama wanafanya kazi kubwa pia kumrudisha kwenye ile ile ambayo tunamtoa. Mfano mzuri huyu wanamuita nani? Kuna anasema huyu wale wale. Wapo wengi nadhani unawafahamu.
Yeah, nawajua. Labda nikuhakikishie kitu kimoja kabla hata hujasema. Hilo swala mimi nalifanyia kazi sana na ndio maana nipo karibu nao kila muda. Alafu pia kiongozi wangu, wewe unaangalia na watu wa kuwapa kazi. Hawa watu wengine ni vichaa, walishachanganyikiwa huko walikotoka. Ndio maana wanafanya kazi yetu inakuwa ngumu, si wengine wote tunaonekana wajinga tu ndani.
Cha msingi ni kuwa nao makini zaidi. Kwa sababu tayari wako ndani ya mchezo, huwezi kuwafanyia chochote kile. Sawa. Kwa cha msingi endelea kuwa nao karibu. Fuatilia hatua zao moja baada ya mwingine. Kwa sababu tukifanya mchezo tu tunakuja kuharibu kila kitu, na hii kazi tumeshaifanya muda mrefu.
Haina shida.
Sawa. Tunakaribia hata kuimaliza. Sasa tukifanya mzaa wale watatuharibia wale. Kwa hiyo wachunguze, tutajua tunafanya nini.
Sawa kiongozi wangu, haina shida. Mimi nakuahidi tu tegemea mambo mazuri.
Basi haina shida. Wewe pambana kwenye, au sio?
Sawa. Haina shida.
Basi baadaye.
Poa.
Wewe bwana, hebu tusubiri kwanza bwana, bwana. Unajua bwana, kila tukitembea naye sisi tunakuwa kama nini, unajua bwana tukuelewi ujue.
Noma nini?
Sasa noma kwamba noma wewe uisha hapa hapa bwana, huko wengine tutaendelea wenyewe kwa sababu msiba huu tunaona kila tunavyozidi kuchangisha wewe macho kama anakutoka kwenye hela za nini tunazozichangisha hizo za msiba. Kwa hiyo isha humu humu tu kwa sababu sisi msiba tutaweza kuendesha wenyewe, michango yetu tunaweza.
Taweza uje mshapagawa nyinyi.
Tutaweza kwani mara kwanza tulianza na wewe, sasa tukuta njiani tu, sasa tunaweza, tunaomba.
Kwa hiyo mnataka au sio?
Msiba huu tunaweza wenyewe, shemeji watakuja kuzika tu.
Baridi basi. Fanyeni mpango hayo maungo basi hata kidogo nikapate kuzimua, si unajua.
Maungo ya nini?
Maungo yani si unajua zile wenyewe si msiba kwetu. Kwa hiyo hata tupate hata moto hapo.
Yaani hizi hela tulizochangisha unataka?
Ungo uko nyumbani, ungo uko nyumbani.
Sio unga mo maana yake tukakinde mazingira yetu.
Sasa shemeji, na mbona kama unakuwa na tamaa kama ule msiba mbona hauja kugusa? Wakati sisi wenyewe ndio tunataka tusafirishe, hela yenyewe haijatimia hii. Hela si unaona kabisa ndogo hii. Hela tumeweka kabisa katika kibindo huko, unaona kabisa hela tunaweka kwenye kidocho kwa sababu ya hivyo hivyo hela ndogo hii. Hebu shemeji basi ndio huruma, endelea na mambo yako.
Basi poa. Kwa hiyo kazi ya kanisa au sio?
Sasa kazi ya kanisa umetusaidia.
Baridi. Msiba saa ngapi kwanza?
Msiba hapa sasa ndio tunataka tukishachangisha hapa saa 6 tukae pale. Tujue tunajadili tunamsafirisha saa ngapi. Kwa hiyo sisi saa 6 pale njoo nyumbani tu tuondoke wote.
Basi kiaunda, mimi nitakuja msibani.
Wewe njoo tu shemeji, lakini msiba unauma shemeji.
Ndio msilie tena baridi basi.
Haina shida bwana wangu. Tulikuwa tunamuona una tusingetoboa. Yaani huu mjinga uangaribu.
Alikuwa anachukua hela.
Sasa bibi, imekuwaje siku hizi ukaniacha na lile jitu la mtumba?
Na wewe ushasema jitu la mtumba, mimi special na uwezi wapi? Eh?
Mwoga.
Hamna.
Njoo huku, njoo huku.
Oa, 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 oa. Oa, eh, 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 ah, ah, ah. Oa, mbona tunanukia kwenye biashara jamani vipi? Oa, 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 oa. Mnaleta mikosi unajua hapa.
Wenzako tuna matatizo. Tuweke matatizo yetu pembeni yale ambayo gombana gombana, sisi tunajua hatukupendi wala hatupendani, sisi leo tunalielewa, lakini wenzako tuna matatizo makubwa.
Sasa naelewaje unaongea au analia sasa mimi nawasikilizaje?
Sasa nipunguza jazba, tunajua msiba wetu, lakini punguza jazba sana. Sasa kwa tuna matatizo. Tumefiwa na dada yetu, tumeamka asubuhi tunamtafuta dada yetu tukanunua hela vitafunio. Na Grace, na Grace, na Grace hayupo, na Grace kumbe kafa kadondoka pembeni ya kabati.
Sasa ngoja mimi nashindwa kuelewa. Kafa kajigonga na kabati au kadondoka na kabati?
Wewe na uelewi wapi na kichwa chako kigumu wewe, si ndo kwa sababu ulishia darasa 7, si vipi elimu yako si ndo ndogo. Tunakwambia tumemkuta kadondoka, sasa tunajuaje? Kwa sababu yule anakaa chumbani kwake na sisi tunakaa chumbani kwetu. Tumeenda kule tumekuta kafa sana msiba tu.
Oa, ngoja ngoja ngoja. Sikilizeni kwanza basi, sikilizeni. Ngoja sasa. Nyewe watoto wa kiume. Sasa jikazeni, mnalialia nini sasa?
Msiba unauma sana, dada yetu ndo kila kitu.
Sawa, sawa. Hata mwenyewe unaniuma vile vile, si mke wangu. Tulieni.
Ndio.
Kwa hiyo wale msiba unafanyika wapi?
Msiba hapa ndo tumekuja hapa tunachangisha tupate kama 170,000, si ndio Hasani? 170,000 tusafirishe tumpeleke hata Manalo tumzike. Watu kwa tunaomba mchango wako kama una chochote shemeji yetu. Sikia, kwa sababu msiba si hatuwezi peke yetu, si hatuwezi kumiliki haya matatizo. Matatizo hayawezi kubebeka, tusaidie si hata ya 170,000, kama una hata 100,000, 50,000, 60,000 tumsafirishe dada yetu.
Sawa. Sasa hapa changamoto ni moja. Mimi biashara ndo sasa hivi nimefungua. Basi sijauza hata andazi moja. Kwa hiyo kama vipi mimi baadaye kwenye msiba nitatokea, nitatoa hiyo ya mchango. Sasa hivi mimi sina hela.
Ndio, ndio kweli. Sema wewe umezidi. Wewe una roho mbaya. Wewe una roho mbaya katika maisha yako, wewe si utafanikiwa kwa kipi? Ndio maana unauza miandazi. Watu tunalia msiba wa dada yetu na ule alikuwa demu wako wewe. Sisi tumekuwekea kigingi kweli kweli. Lakini umeforce mpaka kwa demu wako ule. Leo tunakuja kukuchangisha tu kutoa hapa hata 20,000, basi 20,000 nyingi, 2,000 hela yako msingi unashindwa kutupa eh. Unaweka roho mbaya. Yaani roho yako na vitu vyako tofauti. Sura nyeupe, roho nyeusi. Haya, hiyo hela ukiitoa sisi ukituchangia hapa mchango unapata nini? Eh? Usiwe hivyo, haya maisha kusaidiana. Wewe mtu unashindwa kujiongeza bana, basi hata ujichombeza, hata kitokea dada yetu mwingine tukupe. Wewe unakuwa tena unaweka ugumu tena, mimi sijui nini hela sina, tangia niuze mandazi asubuhi sijapata chochote. Wewe unakaza nini sasa? Haya, hiyo hela ukitupa sisi wewe unaharibikiwa nini? Na mtu unaambiwa huu msiba sio shughuli. Bora ingekuwa shughuli. Huu msiba. Changia msiba. Msiba utaki kuchangia shughuli, utaki wote kwa mgeni wa nani? Na we, kumbe dada nzuri huyu dada Sadi. Dada tunaomba mchango wako dada. Dada usipandishe huyo dada mbaya. Dada asante dada. Asante nzuri, asante mwandike jina huyu. Katika tuandike katika kitabu chetu cha watu wa umuhimu dada yupo. Dada jina lako nani?
Mwandike jina.
Ah, uongo huyo.
Andika.
Dada shika yako. Wewe mbona unakuwa una akili wewe? Kwani ungetuambia kama wewe ndo dada yenu ingeharibikiwa nini?
Kila siku nakwambia wadogo zako hawa wako sawa kiakili. Nadhani leo umejionea mwenyewe hapa.
Lakini hasa mimi nilikwambia mimi plani sio nzuri, tutakuja kukumbuka hii. Wewe ukasema tuikazie na tusaidia.
Wewe ndio uloipanga.
Sasa mimi nilipanga, lakini nilikuwa nakupa wewe ushauri tusaidiane mawazo. Wewe nawe unashindwa kufanya chochote. Wewe ulishindwa kunishauri mimi kwamba tusimue dada yetu wewe. Mara sasa Grace tumekutana naye hapa, haya tunamwambiaje huyu? Hasani wewe, si ndio mjibu da Grace?
Nadhani madishi yako leo umejionea mwenyewe mambo anafanya.
Dishi mwenyewe wewe chizwe. Sio wenzako tunahangaika, tunatafuta hela. Lakini huyu Hasani ndo kayataka.
Umeona sasa?
Bado tena umekosea, wananikolomea tena mbele yako.
Wewe ndio maana sisi hatutaki kwa shemeji yetu. Wewe umeshindwa kutufichia sisi. Umeshindwa kutubeba sisi wanaume wenzako mpaka tunaumbuka hapa tulipofikia.
Dada Grace, leo umemuona mume wako. Kama angekuwa anakupenda kweli yule angechanga.
Eh,
Yeye ndo angekuwa wa kwanza.
huyu hakupendi sister, si umeona huyu? Sasa nimekuja